Na si ajabu mmeenda mara mbili ya fedha iliyoletwa, mmewekeza zaidi kwa ajili ya majengo kwenda. Hongereni sana. Na hili ndilo ambalo tunataka kuliona majiji yetu na manispaa zetu wanafanya. Kwa maana si lazima wasubiri tu mgao kutoka serikali kuu. Waangalie na wao kwenye mapato yao ya ndani, wakurugenzi nao waangalie ni namna gani wanatoa fedha kwa ajili ya kuendeleza miradi kama hii. Kwa hiyo niseme Kinondoni ni mfano wa kuigwa katika kuhakikisha kwamba mnatenga fedha. Na niliyasema kule Kunduchi na nayasema hapa, umoja unauona kati ya serikali, halmashauri, chama, mkoa, unauona umoja. Ndio maana miradi inakwenda kama ambavyo inatakiwa kufanyika. Mimi niwasisitize tu muendelee kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya kwenda juu kwa sababu ya uhaba wa maeneo ambayo tunayo. Alikuwa ananong'oneza RIO kwamba unaweza ukajikuta eneo inabidi ulipe fidia bilioni 6 kujenga shule ya milioni 500 ambayo kidogo inaleta ukakasi kwa ajili ya kufanya hivyo. Kwa hiyo njia pekee ni ya kujiongeza na kwenda juu. Sasa inatakiwa na nyinyi kama mkoa wa Dar es Salaam mwanze kuangalia ni namna gani mnatengeneza indoor facilities kwa ajili ya michezo ya watoto wetu, kwa ajili ya kulinda maeneo kama tunavyolinda maeneo kwenda juu sasa kwa sababu ya uhaba, na pia tuangalie tutengeneze indoor facilities za michezo ya wanafunzi wetu, ili wanafunzi wanapofika kipindi cha kwenda kwenye masomo ya michezo, basi wanafanyia masomo hayo indoor. Mnakuwa ni eneo ambalo lina share shule mbalimbali wanaingia. Kwa mapato yenu mkurugenzi, mnaweza ambao hizo facility wanafunzi wanapokuwa wazitumii nazo wanakuwa wanatumia wananchi wengine hata kwa kulipa kwa kucheza michezo ya five side au nini mnafanya, ambao na yenyewe inakuwa inasaidia sana. Haya nayo tusisubiri mpaka rais wetu atuelekeze. Sisi katuamini kutupa kazi za kumsaidia, na hayo ni mojawapo. Tufikirie sisi nje ya box katika kuhakikisha kwamba tunatenga fedha kwa ajili ya kuweka facility kama hizo, kwa sababu kadri tunavyokwenda mnaona eneo ni finyu. Hapa leo hata UMISETA sijui timu ya hapa itafanya mafunzo wapi, au UMITASHUMTA shule zetu za msingi za Dar es Salaam sijui zitafanyia mazoezi wapi. Kwa hiyo ni lazima tutenge maeneo hayo hayo machache tulionayo kwa ajili ya kuwa na facilities za kushare wote. Otherwise mimi nirudie tena kuwapongeza kwa jitihada hizi kubwa. Lakini mwisho kabisa, kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake kwenye boost, ina maana kutoka Januari mpaka mwezi wa 6 tarehe 30 mmepokea zaidi ya bilioni 7. Kwenye SEQUIP mmepokea zaidi ya bilioni 9.8. Hapo kwenye boost kuna shule mpya, kwenye SEQUIP kuna shule mpya. Basi ikipendeza, au niseme nitumie lugha gani? Niseme inapendeza kuona basi japo tuna mwenzi huyu anayetuletea fedha hizi, Dr. Samia Suluhu Hassan, walau shule mojawapo ya hizi fedha anazotuletea iiteni Dr. Samia Suluhu Hassan Sekondari, ama iiteni Dr. Samia Suluhu Hassan Primary School. Maana fedha zote hizi yeye ndiye anayezitafuta. Sisi tunaletewa kuzisimamia, nyinyi mnaletewa kwenye utekelezaji. Lakini kote nimezunguka sijasikia bado nikitajiwa jina la rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ningependekeza kwenu katika fedha zote alizozileta hizi, katika shule mpya mnazozijenga, walau shule moja iiteni Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna shule ya mkoa, kuna shule mpya ya SEQUIP ambayo inakuja kujengwa, basi walau Mheshimiwa Rais wetu naye akapata shule yenye jina lake.